Kurudisha nyuma kimaendeleo, na ndio maana huwa anasema bila usalama hakuna uchumi, hakuna maendeleo, kwa sababu mwizi akikuibia hata kasimu kako kale katochi amekurudisha nyuma kimaendeleo. Lakini mbaya zaidi kwa hapa Tabora, watoto wetu wanaiba mpaka masufuria. Kweli si kweli? Sasa tunao wajibu sisi kama wazazi, kama kile kizazi kilichotangulia kimeharibika, tusikubali hiki sasa na chenyewe kiharibike. Nini kifanyike basi? Tuhakikishe kwamba malezi bora ya watoto yanapatikana, na malezi bora lazima watoto tuwalee katika mazingira ya hofu ya Mungu. Mtoto ambaye amelelewa kwa maadili ya dini hawezi kuwa kibaka. Mtoto ambaye amelelewa kwa malezi ya dini hawezi kwenda kuvunja nyumba ya mtu, kwa sababu anajua kuna kesi ya kujibu kesho kwa Mungu. Lakini mimba za utotoni zitapatikana vipi wakati mtoto anajua zina ni haramu kwa dini zote mbili? Kweli si kweli? Sasa tukiwalea watoto kwa hofu ya Mungu, tutakinusuru kizazi cha baadaye. Mtoto ambaye ana hofu ya Mungu hawezi kushika panga na kumrarua mtu mzima ambaye anafanana umri na mzazi wake, kivitu ambavyo ni vya kawaida sana kwa hapa Tabora. Mtoto mdogo anamkata panga mzazi wake, sababu mtu mzima yote ni mzazi wake. Kwa hiyo ni wasihi wazazi wenzangu, nimepewa nafasi ya kutambulisha, lakini hapana, nimeona sitajitendea haki wanatabora wenzangu, maanake nami nishakuwa Mnyamwezi sasa hivi. Niongee na ninyi, tujikite sana kwenye malezi bora ya watoto. Tukiwa na malezi bora ya watoto, tutanusuru kizazi cha baadaye. Tuhakikishe watoto wanaenda shule na maendeleo yao tuyafuatilia. Mtoto wa kike tumjali sana, wote mtakuwa mashahidi. Watoto wa kike ndio walezi wa familia, kweli si kweli? Sasa kwa nini tunamwacha mtoto wa kike apate ujauzito? Hao kina Mama Samia na kina Safia Jongo marafiki tutawapata wapi kama tunaacha watoto wapate ujauzito wakiwa bado shuleni?